Na mtazamaji wa Ayoma Media, tunafahamu moja ya timu ambazo zimeondoshwa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, Azam FC, nao wanahusika humo pamoja na Simba na Young Africans. Lakini Simba Sports alirejea Dar es Salaam, lakini akaanza safari ya kuelekea kule nchini Dubai kwa ajili ya maandalizi mengine ya michuano inayofuata. Lakini Young Africans akasalia Dar es Salaam. Azam FC wao mara tu baada ya kumalizana na Singida Big Stars kwenye nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi walisalia kule Zanzibar kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mechi yao au michuano mingine ya ligi kuu, lakini pia kwa upande wa FA huko visiwani Zanzibar, na bado wapo kule wakiendelea kufanya mazoezi. Tumepata wasaa wa kumtafuta HASHEEM IBWE ambaye ni kaimu afisa habari wa klabu hiyo kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na timu ya usajili, vipi maandalizi pia ya mchezo wao dhidi ya Prisons. HASHEEM IBWE, tueleze tu maandalizi yakoje mpaka sasa kuelekea kwenye mechi yenu dhidi ya Tanzania Prison, kwa maana ya kwamba ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini je, kubakia Zanzibar ilikuwa ni pendekezo la benchi la ufundi kwa maana ya kwamba kupata muda zaidi ya kukaa na wachezaji na kuwanoa zaidi, au ilikuwa ni pendekezo la viongozi?
Effective immediately baada ya kuondoshwa kwenye Kombe la Mapinduzi, timu yetu iliweka kambi hapa na tunamshukuru Mungu, timu yetu inaendelea vizuri. Timu inaendelea na program ya kujiandaa na mechi mbalimbali za NBC Premier League, lakini pia tunajua kuna michuano mbalimbali inakuja ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo tuko kwenye hiyo program maalum ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na wakati mzuri kuelekea hiyo michezo ambayo inafuata, lakini mpaka sasa hakuna majeraha ambayo yameripotiwa na timu yetu ya madaktari wa utimamu wa mwili wanaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na wachezaji kuhakikisha utimamu wao, lakini pia makocha wetu nao pia wamekuwa wakifanya kazi nzuri kwenye kushughulikia masuala mbalimbali ya kimbinu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na kikosi bora tukirejea, na tunategemea kuendelea vizuri kutoka pale tulipoishia mchezo wa mwisho wa ligi kuu. Benchi la ufundi liliomba kwa management ambayo haikuwa na kipingamizi chochote kuhusu timu kubaki hapa Zanzibar, na tukaafiki kwa pamoja kwamba timu ifanye mazoezi hapa na iwe ni sehemu tu ya programu yetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna facilities nzuri, kuna eneo ambalo linashabihiana na eneo letu la mazoezi kule nyumbani Chamazi, lakini pia kuna kambi nzuri ambayo itawafanya wachezaji wetu wawe wako kwenye utimamu kiasi kwamba waenjoy haya mazoezi, lakini kama haitoshi pia wawe na utayari wa kuelekea hiyo michezo ambayo tunajiandaa nayo. Lakini tumepata support kubwa sana kutoka kwa timu za hapa Zanzibar na wasimamizi wa hivi viwanja Aman, Mao Zedong, lakini pia serikali kwa ujumla wamekuwa kutusupport, tumepata ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo tulihisi ni mazingira mazuri ambayo yanafaa sisi kuwa hapa, na benchi la ufundi baada ya kupendekeza, management haikuwa na kitu chochote zaidi ya kuafikiana nao.
Mpaka sasa Azam FC imefanikiwa kumtambulisha mchezaji mmoja akitokea nchini Ghana ambaye ni golikipa. Na ulisema kwamba tarehe 13 kuendelea mtashusha vyuma vingine vizito. Je, hatujasikia chochote? Ni mwisho wa usajili kwa upande wa Azam FC kwa dirisha hili dogo, au tutarajie wachezaji wengine wakisajiliwa kwa dirisha hili dogo la usajili kabla halijafungwa tarehe 15? Zimesalia siku chache mpaka sasa, Kaimu.
Kwenye usajili mimi napenda kuzungumza kuhusu usajili wa Azam FC kwa sababu watu wengi wana hamu kujua usajili wetu. Yes, tumeshusha golikipa wa CHAN, timu ya taifa ya Ghana ambaye ametoka Bechem na amesaini kwetu miaka 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunategemea atatuonyesha vitu vizuri, mashabiki wetu watafurahi eneo la goalkeeping, lakini ataongeza ushindani walipo kina Zuberi Foba, Wilbo Maseke na kina Ali Ahmada, na atampa kazi nyingine ya kufanya pia kocha wetu wa makipa Mwalo na mwenzie Dani Kadena. Lakini kwa upande mwingine tunaendelea kusubiri. Kazi yetu sisi kama idara ya habari na mawasiliano ni kudeliver kama ambavyo tunapewa. Kwa hiyo management itakapotuambia sasa anafuata huyu, ndio ambako tutapeleka, lakini tunategemea kuwa na sehemu nyingine ya sajili kadhaa kwenye timu yetu ambazo zitawafurahisha mashabiki wetu na kila mtu atafurahi kuona Azam FC ikitambulisha wachezaji.
Tunafahamu Young Africans waliandika barua ya kuitaka huduma ya Kipre Junior pamoja na James Akaminko kwa Azam FC, lakini taarifa ambazo zilitolewa ni kwamba CEO Popat aliomba kwamba watakaa chini na kuzungumza na Young Africans juu ya wachezaji hao wawili ambao Young Africans walikuwa wameomba. Vipi mpaka sasa mazungumzo yamefikia wapi, au kuna chochote kimeendelea baina ya Azam FC na Young Africans?
Ni kweli kwamba Yanga kwanza walituma hiyo barua ya maombi, na siku ambayo walituma barua siku hiyo tulijibu kwamba tuko tayari kwa ajili ya barua yao, maana yake kuruhusu vile vikao vya ndani vya management kwa management, management na wachezaji, alafu baadaye zije zikutane timu mbili. Lakini baadaye afisa mtendaji wetu mkuu, CEO wa timu Popat, Alikuja akatanabaisha wazi na majibu yake aliyaweka wazi kwamba anaturudisha nyuma angalau kwa misimu kadhaa mpaka 2018, 17 18 hiyo kwamba ilipwe kwanza ile installment ambayo ilikuwa imebaki ya Gadiel Michael ili mazungumzo mapya yaanze na barua ijibiwe. Lakini ieleweke wazi kwamba Azam FC wako tayari kwa ajili ya mazungumzo bila tatizo lolote, as long as kigezo hicho kitazingatiwa kwa mujibu wa CEO, basi kila kitu kitakuwa sawa, patazungumzwa. Lakini ni wachezaji ambao wanapatikana wakiwataka, na kama watafikia ofa yao na kama wataanza kutimiza hicho kigezo cha kwanza ambacho kimezungumzwa. Azam FC wala haina tatizo lolote kuzungumza na mtu kuhusu Kipre Junior na James Akaminko kama ambavyo tumekuwa tukifanya na timu zote mara zote kwa wachezaji ambao wamekuwa wakitakiwa kutoka kwenye timu yetu.
Taarifa ya Faisal kutolewa na mwenyekiti wa kamati ya hadhi za wachezaji kwamba Faisal Salum bado ni mchezaji wa Young Africans na Azam FC mlikuwa mkihusishwa sana kuhitaji huduma yake kwa sababu pia mlishawahi weka hadharani. Mwenyekiti wa hadhi ya kamati ya wachezaji amesema kwamba endapo itajulikana au itafahamika kwamba kuna klabu yoyote imemshawishi Faisal kuvunja mkataba na Young Africans bila kufuata utaratibu maalum, basi klabu hiyo au timu hiyo itapatiwa adhabu kutokana na kitendo hicho cha kumshawishi mchezaji huyo. Watu wengi walikuwa sana wakiishuku Azam kwa sababu ndio ambao ilionyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo. Nyie kama viongozi wa idara ya habari, pengine mnalizungumziaje swala hili au taarifa hii ambayo imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya hadhi za wachezaji Tanzania?
Niliwahi kusema mwanzo kuhusu kuhusishwa na Faisal Salum kama timu kwanza, ukizingatia kwamba Azam FC ni timu kubwa, sisi tunafurahi kuhusishwa na wachezaji wakubwa na Faisal Salum ni mmojawapo. Lakini sio taarifa ambayo tumeipokea vizuri sana kutoka kwa mwenyekiti kwa sababu hakuna namna yoyote Azam FC imehusika na huo mchakato, hakuna namna yoyote timu yetu imekuwa kwenye mawasiliano pengine na Faisal, na pengine labda kama kungekuwa kuna vithibitisho ingekuwa ni kazi rahisi zaidi, lakini sidhani kama kuna mtu ana kidhibiti cha hivyo, wala sisi binafsi kama Azam FC tumehusika na huyo mchezaji. Kwa hiyo klabu imesikitishwa na hiyo taarifa, lakini pia inaendelea kufurahi kuhusishwa na wachezaji wakubwa na tuko kwenye maandalizi yetu. Kwa hiyo sisi focus yetu sio huko. Watu wanajaribu kutoka na sisi kwa namna moja au nyingine kiakili, lakini hatuzingatii hayo, japokuwa sio taarifa ambayo tumeipokea vizuri, lakini tunaendelea tuna maandalizi yetu, hatujali kuhusu ambacho kinazungumzwa kuhusu sisi, lakini kinaendelea kutufurahisha kwamba sisi ni miongoni mwa level ya timu kubwa ambazo zinaonekana zinaweza kushika usajili wa nchi na tukatikisa.
Kufikia hapo hatuna la ziada. Umepata kumsikia vyema kaimu afisa habari wa klabu ya Azam FC HASHEEM IBWE akizungumza hapo kuhusiana na James Akaminko, Kipre Junior. Lakini sakata la Fei Toto kwa upande wa Young Africans, na wao wenyewe walikuwa pia wakifurahia kuhusishwa na mchezaji huyo kwa sababu Azam FC nao inahitaji wachezaji wazuri kama Faisal Salum. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela.